Na tukiendelea mbele na taarifa zetu ni kwamba Rais William Ruto amewataka wabunge kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 utakapowasilishwa bungeni Alhamisi ijayo.
Na akizungumza katika kaunti ya Narok, Rais Ruto amesema kwamba hata ingawa Wakenya wengine wanapinga hazina ya nyumba, mpango huo wa kuhakikisha Wakenya wanamiliki nyumba za kisasa ni lazima ukamilike, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Ngoja ngoja huumiza matumbo. Ndiyo kauli ya Rais William Ruto katika mdahalo wa mswada wa fedha wa mwaka 2023 ulioteka anga katika hafla ya shukrani ya waziri wa mazingira Soipan Tuya nyumbani kwake Leshuta, kaunti ya Narok. Rais Ruto akisema ni dhahiri kuwa mswada huo sharti upitishwe bungeni kabla ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kusoma makadirio ya bajeti wiki ijayo.
This is a defining moment in the Republic of Kenya. Tumekuwa na uongo mingi siku mingi kwa siasa. It must come to an end. We must match what we say, what we promise.
Twalete yeye mikononi mwako.
Rais Ruto amewaelezea wakazi wa Narok kuunga mswada huo kwa mikono miwili, akiutaja kuwa tiba ya ukosefu wa ajira nchini.
Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura, wanapinga mpango wa manyumba ya hawa wangwana.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake ameendelea kurusha cheche kwa vyombo vya habari.
Nyinyi watu ya magazeti pia nyinyi ni wachochezi. And we must call you out. Those editors wrote that headline. How stupid do you think Kenyans are? You write a headline about Mount Kenya MPs, they're about 8. Then inside the whole narrative you put one.
Rais Ruto sasa anawataka wabunge kupiga kura peupe na kuonyesha msimamo wao hadharani bungeni mswada huo utakapojadiliwa.
Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi.
Tulikuwa tunauliza kama governors kama kuna ile ambayo sisi unataka tupitishe kwa county government, uone county zaidi ya 30 watakupitishia hiyo finance bill, lakini kwa sababu hatuna hawa wabunge, at least wale sita ambayo mimi niko naye wamesema watakusaidia upitishe hiyo finance bill. Hiyo mambo ingine ya kelele tutajua huko.
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa bungeni, kwani wabunge watarejea kutoka mapumzikoni siku ya Jumanne. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.